Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Aweza kutuokoa.
Kuna namna nyingi ya kuchagua nyimbo. Hapo kwa songs kuna sasa kuingia kwa zingine, unaweza wewe mwenyewe tu kuingia ukajaribu jaribu kuiangalia. Nadhani unazijua nyimbo ambazo download, so unaweza pata zimeandikwa KineMaster ukapata sio humu. So unagusa gusa mle tu utapata zingine nyimbo ambazo labda hauzioni kule mwanzoni, kama kwenye albums mule sana sana unaweza pata kwenye folders.
Sema Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatutasujudia sanamu yako Nebukadnezar.
Kwa hapa mfano hiyo ya chini kabisa, kuanzia ya chini inaitwa handwriting. Yaani pale unaweza kuandika vitu ama ukaweza kuchora vitu. Kuna maduara, yani kuna vitu ambavyo unaweza chagua ukatengeneza duara, ukachora, yani circle, mviringo ambao ni kama kuspecify. Nadhani umeona kwa video yangu na kuonyesha ni hapa, hiyo ni arrow. Kuna mistari tu ya kawaida ambayo haina ile arrow ya kukuonyesha ni hiki, mstari tu wa kawaida. Kuna mviringo wa kukuonyesha hiki ambacho nimekizingira hiki, so unaweza kuiweka kwa namna ambayo unataka. Cha pili ni text, yani maandishi. Ukitaka kuandika kwa hiyo subtitle, nadhani umeona hata kule nyuma nimeandika vitu tu. So una click hapo unaandika, kisha hiyo unaweza kuitengeneza. Kuna mahali pa kuchagua rangi, vitu unaweza vichezea tu mule ndani. Na alafu kuna ile ya juu sana kabisa. Sasa ile ya juu ni pa kuchagua picha. Yaani kuna namna ambayo sasa unachagua mwanzoni kabisa, unachagua badala ya kuchagua picha, unabonyeza kule nini ile box ya kwanza tu inakuwa na plane za kuchagua. Mfano unaangalia yangu nimechagua ambayo ni ya kama ya tatu ukiangalia. Kisha ili kuipata, kama unataka kujaribu uone, basi unabonyeza hiyo ambayo iko hapo juu kando na ile ambayo ni tumechagua yenye ina options nyingi sana tu, ina hiyo ya juu sasa kwenye hilo duara ile ya juu, kisha utaiona ya kwanza, ukibonyeza utaona hiyo ya pili ndio ya tatu ndio mimi natumia. Sasa hapo unachagua picha ambayo unaweka juu ama chini ya background tu fulani ambayo umechagua wewe mwenyewe. Unaweka picha, unaweza weka picha nyingi, nitakuonyesha mfano, kisha unacheza tu nazo hapo hivyo kutengeneza video.
Anabaki kuwaweza kuokoa. Tumtegemee. Baba zetu walikufa, lakini bado waliendelea kusema Mungu anaweza kuokoa. Sio kwamba tunasema Mungu anaweza kuokoa, basi waliomtegemea hawakufa, walikufa, lakini Mungu anaweza kuokoa. Aliye tabibu wetu tunaomtazamia, aliyetufikisha hapa, aliyetufikisha hapa, aliyetuponya kuliko sayansi. Hata.
Milele hapa, shabikia chochote, furahia mateso na maumivu ambayo watu wa Mungu tutayapitia kwa kitambo. Kama hamuna makusudi mengine katika vitu munavyosema kujikinga, kuna shida gani kulazimisha wengine badala ya wewe kujikinga mwenyewe? Ukijikinga unaogopa nini tena? Kwa yule ambaye hajajikinga, mjue tu muna jambo lingine nyuma ya hicho munaita kujikinga. Najua ndio wakati ulioonywa na Roho kwamba itatokea dhiki ambayo kabla yake haijakuwepo. Sasa unasikia hamuna kununua wala kuuza mpaka uchanjwe.
Katika baadhi ya nchi imeanza hiyo.
Mungu waweza kutuokoa, hata usipotuokoa tunafia mikononi mwako. Anaweza bado aliyetutoa mbali, aliyetuponya hivi, hata aliyetuponya baada ya madawa kushindwa, aliyetuponya baada ya sayansi kushindwa, hata haweza, ametutoa mbali Baba, lakini bado ametutoa mbali. Yesu Mesia, hata kama wengine wamekufa, walisema ashindwi, hao sio wa kwanza. Haleluya, haleluya. Baba zetu walipokufa, wengine walisema anaweza. Hawakuhesabu wangapi wamekufa, hata sipotuokoa. Yehova Shama, Yehova Shama, hata Yahweh.
Ukiangalia kulia hapo kuna options nyingi sana, ila sasa ni kuna ya kukata, ya kuchagua text, kuna ya kukata ambayo ndio ya pili, kuna hiyo nyeupe ni ya rangi, unaweza chagua rangi nyingi tofauti. Kuna hiyo nyingine, hizo tatu zinazoendelea hapo ni za kufanya maandishi yawe yanaingia aje, yanaingia kwa kuruka kutoka chini au kutoka juu, yakiwa katikati, ya katikati sasa yakiwa yamesimama tu mule ndani. Kuna nadhani umeona mfano kule Kuna yenye ilikuwa inacheza cheza tu namna fulani. So unaweza kugusa gusa tu mule, unagusa hiyo, kuna zenye unachezea, unaangalia ipi inacheza vizuri kulingana na vile unataka iwe. Kuna hiyo ya mwisho ya tatu sasa, ambayo sasa ni jinsi itakavyotoka. Inaweza toka kwa kupotelea, inaweza toka kwa kuenda kushoto au kulia. Na kuna hiyo nyingine ya inayofuata ni ya kufanya ikuwe transparent, ambayo hutatumia sana. Na hizo tatu ambazo zinafuatana hadi kwenda chini sasa, hiyo ambayo inakaa ni kama ya mwisho, japo si ya mwisho, ni ya kuweka hizo ya maandishi yakiwa mengi, unataka yawe aje, yawe yanaandika yakiwa katikati ama yawe yakiandika kama kawaida tu yakiwa kuanzia kando. Sasa kuna hiyo iko kama T ya kwanza. Hiyo ya kwanza sasa ni ya kuweka maandishi namna fulani yanakuwa na kitu kule nje. Yaani kama ni nyeupe kule nje inakuwa nyeusi. Sasa hiyo nyeusi unaweza kuifanya iwe kubwa sana. Sasa inakuwa na muonekano tu fulani. Ile ingine si muhimu sana. Kule chini sasa, chini ya hiyo T ya kwanza, ya katikati, hiyo T ya katikati, kuna na nyingine ambayo sasa unaweza kufinya ukaweka rangi nyuma ya maandishi yako. Ni hayo tu kwa sasa, tuendelee kutazama.
Sasa ni mwendo wa mlimoja. Wanasema munasema Mungu ashindwi, lakini mbona munakufa? Utadhani sayansi yao, watu wao ndo hawafi. Mungu hashindwi, hata tukifa wote tunaomtumaini bado anabaki kuwaweza kuokoa. Tumtegemee. Baba zetu walikufa, lakini bado waliendelea kusema Mungu anaweza kuokoa. Sio kwamba tunasema Mungu anaweza kuokoa basi waliomtegemea hawakufa, walikufa, lakini Mungu anaweza kuokoa. Hata aliye tabibu wetu tunaomtazamia, aliyetufikisha hapa, aliyetufikisha hapa, aliyetuponya kuliko sayansi, hata bado tutamtegemea. Hata tukifa wote tunaomtumaini tunarudi ni kwake. Hakuna mtu utakayekaa milele hapa. Shabikia chochote, furahia mateso na maumivu ambayo watu wa Mungu tutayapitia kwa kitambo. Kama hamuna makusudi mengine katika vitu munavyosema kujikinga, kuna shida gani kulazimisha wengine badala ya wewe kujikinga mwenyewe? Ukijikinga unaogopa nini tena? Kwa yule ambaye hajajikinga, mjue tu muna jambo lingine nyuma ya hicho munaita kujikinga. Najua ndio wakati ulioonywa na Roho kwamba itatokea dhiki ambayo kabla yake haijakuwepo. Sasa unasikia hamuna kununua wala kuuza mpaka uchanjwe.
Katika baadhi ya nchi imeanza hiyo.
Mungu waweza kutuokoa, hata usipotuokoa tunafia mikononi mwako. Anaweza bado, aliyetutoa mbali, aliyetuponya hivi, hata aliyetuponya baada ya madawa kushindwa, aliyetuponya baada ya sayansi kushindwa, hata.
Ametutoa mbali Baba, lakini
Aweza kutuokoa, asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
ametutoa mbali.
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki
Yesu Mesia, hata kama wengine wamekufa, walisema ashindwi, hao sio wa kwanza.
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
Haleluya, haleluya. Baba zetu walipokufa, wengine walisema anaweza, hawakuhesabu wangapi wamekufa, hata sipotuokoa. Yehova Shama, Yehova Shama, hata
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
Yahweh.
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
Hayo ni maneno ya wanaume watatu walisema, Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatutasujudia sanamu yako Nebukadneza.
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
Aweza hata bado atabaki. Aweza,
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa
Yesu aweza, hata bado atabaki, hatutasujudia sanamu yako hata
bado atabaki kuwa Mungu. Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemwabudu, hata asipotuokoa bado
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
Yahweh. Dunia inaingia kwenye giza nene ambalo hakuna anayeruhusiwa kuamua juu ya maisha yake. Sasa juu ya maisha yako utamuliwa na wataalamu, na kila watakalosema hakuna wa kupinga. Hakuna cha ninamu cha Mungu, hakuna cha sayansi ilishindwa kuondoa matatizo mengi. Sasa ni mwendo wa mlimoja. Wanasema munasema Mungu ashindwi, lakini mbona munakufa? Utadhani sayansi yao watu wao ndo hawafi. Mungu hashindwi, hata tukifa wote tunaomtumaini bado anabaki kuwaweza kuokoa. Tumtegemea Zetu walikufa, lakini bado waliendelea kusema Mungu anaweza kuokoa. Sio kwamba tunasema Mungu anaweza kuokoa, basi waliomtegemea hawakufa, walikufa, lakini Mungu